Amka na magazeti na Mkatavi TV.
Yes, Disemba 4 hii hapa mwaka 2019. Karibu sana mpenzi mtazamaji, siku nyingine tena tunakutana hapa ikiwa ni Jumatano njema kabisa. Tarehe ni hii hapa, nimekuambia Disemba 4 mwaka 2019. Karibu sana nikusogezea vichwa hivi hapa vya magazeti, vichwa vya habari vya magazeti ambayo imejitokeza nchini kwetu Tanzania. Mpenzi mtazamaji, kama kawaida mi asubuhi na mapema na kuna kunyambulia na kuletea vichwa hivi hapa vya habari vya magazeti yetu yote ambayo yamejitokeza nchini kwetu Tanzania. Mpenzi mtazamaji, kama leo ndio unajiunga na hii channel, basi neno zuri hili hapo jekundu ambalo limeandikwa subscribe, kama kwako lipo Kiswahili utaona limeandikwa fuatilia, ulibonyeze hili hapo neno, unakuwa umeshajiunga na mimi kila siku asubuhi na mapema unakuwa unapokea haya hapa magazeti. Basi leo Jumatano, gazeti gani ambalo linakuwa liko hewani kama kawaida? Ni gazeti hili hapa mpenzi mtazamaji, gazeti la Risasi, kumradhi, sio Amani, ni Risasi. Sasa Risasi wanatuambiaje leo? Risasi wanatuambia kwamba Hamo anakwambia Amo, anakwambia Mobeto wazama hoteli moja, anakwambia Queen Darleen alivyoolewa kwa siri, anakwambia Hamo atumia saa 7 atoka. Harmonize pamoja na Hamisa Mobeto inasemekana wamezama hoteli moja. Harmonize ametumia kama masaa 7 ndo akatoka. Katika ukurasa wake wa nyuma wanakuambia Flora Mvungi asimulia alivyoteseka kuwa changudoa. Anakuambia msanii Rwanda hoi aomba msaada huku Bongo. Pia anakuambia skendo ya picha chafu Sanchi awekwa kikangoni na serikali. Katika gazeti la Dimba ili hapa wanakuambia Ronaldo abeba tuzo, Messi akisepa na Ballon. Anakuambia Okwi amlilia Ausenzi, anakuambia Yanga yavuta kocha msaidizi. Pia anakuambia Ausenzi mambo safi huko Sauzi. Wanakuambia Miraji Athmani anyolewa kiduku. Pia anakuambia Matola anza kuisoma Yanga. Hapa wanakuambia Yanga yamtaka tena ajibu wao. Pia anakuambia maseneta wajipanga kuvunja mkataba Simba. Pia wanakuambia kwamba kocha wa Mamelodi anukia Msimbazi. Ukurasa wa nyuma hapa nakwambia ubahili wazuia Ancelotti Pochettino kutua Arsenal, hakuna kujuana. Dakika 90 za Mourinho kulipa kisasi leo. Mpenzi mtazamaji, moja kwa moja tuingie katika magazeti ya Hard News. Sasa tunakutana na gazeti hili hapa la Habari Leo, kama unavyoliona hapo, nakwambia Benki ya Dunia yavutiwa na kilimo Tanzania. Wanakwambia jopo la wanasheria la pambana kukomboa ndege ya Tanzania. Wanakwambia Kimiti akunwa JPM alivyofufua ATCL. Pia anasema usafiri treni Moshi Arusha kuanza hivi karibuni. Bei ya petroli dizeli ya shuka. Pia anakwambia michezo tulicheza chini ya kiwango. Huyo ni Mkwasa katika ukurasa wa 4 wa 24, unaweza ukaisoma hiyo habari katika gazeti la hili la Habari Leo. Upande wa nyuma katika michezo wanakuambia Nancy Sumari aishukuru TSN, wanakuambia tulicheza chini ya kiwango. Huyo ni Mkwasa hapo. Wanakuambia tena Shem adai wako tayari, Shime huyo wanaambia wako tayari kwa challenge under 17. Anakuambia Katwila aongeza nguvu huko Stars. Katika gazeti la Mtanzania wenyewe wanakuambia TAKUKURU yaanzisha dawati rushwa ya ngono Kagera. Messi atwa Ballon. Hapa anakuambia Msuya anakuambia tukabili tatizo la ajira. Huyo ni Msuya. Wanakuambia eleza ongezeko la watu umri wa Tanzania kuongezeka kulivyoleta changamoto. Anakuambia asema mtu mmoja akipoteza ajira watano nyuma yake wanaathirika zaidi. Pia anakuambia atoa mapendekezo manne kukabili hali hiyo, akubali serikali inavyopambana. Pia anakuambia ripoti yafichua watoto wanavyo adhibiwa kwa kuchomwa moto. Wanasema CCM Zanzibar wajibu tuhuma za Maalim Seif. Wanakuambia safu mpya Chadema yaanza kuchomoza. Ukurasa wa 4 unaweza kuikuta hii hapo habari vizuri katika gazeti la Mtanzania ili hapo nakwambia ukurasa wake wa nyuma Sala amvuta Samatta EPL. Wanakuambia Shime awaahidi shangwe wa Tanzania. Twende katika gazeti hili hapa la Mwananchi.
Gazeti la Mwananchi hapa wanakuambia wanasheria wapinga Tanzania kujitoa koti ya Afrika, wasema uamuzi huo utaathiri harakati za kudai haki za binadamu. Wanakuambia wazawa tishio kwa wageni ligi kuu, Lukuvi ageuzia kibao jiji la Arusha pamoja na makampuni. Pia nakwambia uongozi wa Mbowe miaka 15 akipoteza viongozi Chadema. Hapo nakwambia SMZ, serikali ya mapinduzi ya Zanzibar yakana madai ya Maalim Seif. Pia nakwambia Dr. Bashiru ashukia UWT uchaguzi Zanzibar. Ukurasa wa pili inapatikana hiyo habari. Katika gazeti la Mwananchi ukurasa wake wa nyuma wanakuambia Van Dijk atoa msimamo Messi kutoa hizo tuzo. Wanakuambia wazawa tishio kwa wageni ligi kuu. Twende katika gazeti hili hapa la Nipashe, mpenzi mtazamaji wa Mkatavi TV, wanakuambia auawa kwa kukatwa na jembe shingoni kisa ugomvi wa shilingi 20,000 tu. Wanakuambia jela miezi 24 kutishia kumuua Rais Magufuli. Wanakuambia uchaguzi nafasi ya Sumaye kurudiwa. Anakuambia ulawiti ubakaji vyashika kasi jijini Dar es Salaam, kila siku watu wawili wabakwa, wanaume wanaopigwa na wake zao wapewa neno. Katika ukurasa wa nyuma kama unavyoona ni michezo tu na burudani, wanakuambia Samatta arahisisha njia kuelekea EPL. Anakuambia wakala wa Mo Salah amchukua ni baada ya kuachana na yule wa awali kwa kushindwa. Zahera aitwa Mwandila kufunguka. Haya, twende tena katika gazeti hili hapa la Majira, wanakuambia Biteko aliye na upungufu wa madini ya chumvi. Anakuambia serikali yatoa tahadhari uhakiki wa wakimbizi. Pia anakuambia Profesa Safari afunguka upinzani kwenda Ikulu. Anakuambia vigogo Chadema waendelea kujitetea mahakamani. Pia anakuambia akili za Zitto akataa kielelezo mahakamani. Katika ukurasa wa nyuma wakili, kumradhi, nimesema akili ila ni wakili wa Zitto wamekataa kielelezo huko mahakamani. Katika ukurasa wa nyuma Majira hapo wanakuambia wachezaji Stars waahidi makubwa kwa CECAFA, mazoezi yanayofanya atoki wanayoyafanya atoki mtu. Pia hapo wanakuambia vigogo Simba wasubiri sana kumtambulisha Matola. Hilo ni gazeti la Majira katika ukurasa wake huu wa nyuma. Twende katika gazeti hili hapa la Jiji. Gazeti la Jiji kama unavyoiona ile hapa wanakuambia umakini unahitajika hapo tunapo hakiki wakimbizi jijini Dar es Salaam. Pia wanakuambia watumishi Ilala mbaroni kwa kula shilingi milioni 100. Haya, hapa tena wanakuambia Majaliwa awasha moto atoa agizo. Anakuambia ni kuhusu ujenzi wa machinjio ya Vingunguti, akumbusha agizo la JPM kukamilisha ujenzi, amtaka DC pamoja na Dedi kukaa na wafanyabiashara. Pia anakuambia CCM Zanzibar ya mjibu Maalim Seif. Hapa pia wanakuambia Pemba yaamua CCM ndiyo chaguo lao. Hapa kama unavyoona waziri mkuu alipokuwa ameenda kukagua hiyo machinjio ambayo ameagiza, akwambia atoa agizo Disemba hiyo imekamilika. Katika ukurasa wa nyuma gazeti la Jiji wanakuambia Ronaldo atoa tuzo mchezaji bora, wanakuambia Messi baba lao Ballon, anakuambia Samatta abadili wakala acheze England. Hapa wanakuambia Kilimanjaro Stars Zanzibar Heroes kuumana Jumapili Challenge Cup. Mpenzi mtazamaji, haya hapo magazeti nilikuwa nimekuandalia siku hii njema kabisa ya leo, siku ya Jumatano. Magazeti tunayopitia sisi ni magazeti ya Kiswahili lakini kumradhi, lakini kuna magazeti haya hapa ya Kiingereza kidogo, mpenzi mtazamaji, ambayo nimekuwekea hapa, ingawa sisi hatudili nayo sana, basi kidogo nimekupitishia kidogo mpenzi mtazamaji, ili kidogo uweze kuangalia taswira mbili tatu za magazeti yote ambayo yamejitokeza nchini kwetu Tanzania. Na kama leo ndo naingia katika channel hii, basi kuna neno zuri hapo limeandikwa subscribe jekundu, kama kwako lipo Kiswahili utaona moja kwa moja limeandikwa fuatilia. Cha kufanya wewe ni kulibonyeza tu ile hapo neno na unakuwa na usiache kubonyeza alama ya kengele, unakuwa tayari umeshajiunga na hii channel na unakuwa unapokea magazeti haya hapa kila siku asubuhi na mapema, asubuhi na mapema kabisa mimi nakuwa niko hewani kama kawaida. Mimi nikutakie siku njema mpenzi mtazamaji, tukutane kesho hapa hapa katika channel yako njema kabisa hii hapa ya Mkatavi TV.